Kura. Ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma imemwachilia Alvin Chivondo na kumwamuru afanyiwe uchunguzi wa kisaikolojia ili kubaini hali yake ya kiakili. Hii ni baada ya kukamatwa kwa mara ya pili tena akiiba vyakula katika duka kuu la Naivas. Kupitia kwa wakili wake Vienna Mong'are, afisa wa mkurugenzi wa mashtaka ya umma ilirejesha faili ya maombi ya kukaguliwa kwa mashtaka baada ya kufikishwa katika mahakama ya Milimani kujibu mashtaka ya wizi wa mafuta, mboga, mchele katika duka la Naivas.
Siku chache baada ya kukamatwa akiwa ameiba bidhaa katika duka kuu la Naivas, maafisa wa upelelezi kutoka kituo cha polisi cha Central walimfikisha Alvin Chivondo katika mahakama ya Milimani asubuhi ya leo. Baada ya saa chache katika afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma, maafisa hao, mshukiwa na wakili wake wa pro bono walirejea wakisema kuwa mkurugenzi mkuu amewaachilia na kuamuru kuwa Alvin afanyiwe ukaguzi wa kisaikolojia.
My name is Veina Mong'are, an advocate of the High Court, and I'm representing Alvin Chivondo. Yes, he is my client. For today, he has been taken, he was brought to court, of course, Milimani Law Courts, for plea taking for the charge of stealing. But the Office of the DPP has recalled him for a diversion agreement. And the contents of the diversion agreement are that he undergoes a psychiatric evaluation in Mathare, and after that, he is given psychosocial support so that he could be a law-abiding citizen. At this point, we are talking, he's in Capital Central Police Station and he will be released once he undergoes psychosocial support.